Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nahodha wa Simba Sports Club, karibu uzungumze na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho ambao tunaamini unaufahamu vizuri zaidi, una experience nao. Kwa hiyo jaribu kuwaeleza wanahabari kile ambacho kinaelekea kutokea kesho.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, pia kuelekea mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumepata maandalizi pia mazuri kutoka kwa walimu wetu na tunatarajia pia kufanya maandalizi yetu ya mwisho leo. Pia tunaamini atakuwepo mazuri kwa kujiandaa na huo mchezo. Tunategemea kwenda kukutana na mchezo ambao utakuwa mgumu, kwa tunaamini kuwa mpinzani timu nzuri, au ukiangalia hata sisi wenyewe wametuzidi pointi. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu huu wao wamejipanga vizuri, lakini sisi mwisho wa siku tunaamini katika maandalizi yetu tuliojiandaa. Tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo wa kiungwana kwa wapinzani wetu na mchezo wa kupambana kwa ajili ya timu yetu tuweze kupata pointi tatu. Kikubwa niombe mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kuiangalia timu yao, kuweza kuisapoti, na naamini Mungu atatusaidia, tutaweza kuondoka na pointi tatu, kwa sababu naamini tunahitaji sana pointi tatu ili tuweze kupunguza hilo gap iliyokuwepo kwa wao waliokuwepo mbele yetu. Asante sana.
Maswali matatu kwa John Bocco.
Naombeni njia hapa.
Upande wa Simba Sports Club, sasa tunaenda kwa wenyeji Young African Sports Club ambapo tutaanza kuzungumza na kocha mkuu Cedric Kaze ambaye kwa bahati nzuri sana anazungumza Kiswahili kimenyooka kabisa. Ndio. Yeah. So coach, karibu uzungumzie mchezo wa kesho, kiufundi utakuwaje na nini mashabiki wa soka Tanzania watarajie kukipata kwa siku ya kesho?
Asante sana. Kitu cha kwanza gisi mwenzangu mwenye alitangulia alisema kuona number of cameras na journalist wako hapa inaonyesha importance ya game ya kesho. Inaonyesha kama kila shabiki penye iko wa Young Africans, wa Simba, hata kila shabiki wa mpira hapa Tanzania anangoja kwa hamu mkubwa mechi ya kesho. Ni mechi yenyewe ukiangalia kwenye historia ya kabumbu hapa Tanzania, ila kila siku ina drain watu wengi sana, ina drain passion kubwa sana. Huyu mwaka iko different juu ya gisi ligi imeanza, lakini nasema kama kesho tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza na bingwa mtetezi, miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye iko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, Lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi wanayanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu. Asante.
Kocha wa Simba na Yanga pamoja na manahodha wa timu hizo kuelekea mchezo wa ligi kuu unaotarajiwa kuchezwa hapo kesho majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yenu kuna kocha wa Simba Sports Club Mr. SVEN,BOCCO pamoja na nahodha John Bocco, na moja kwa moja tutaanza kuzungumza na kocha alafu tutamaliza na captain. Lakini nitoe angalizo kwamba kutakuwa na nafasi ya maswali matatu kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni vema tukalizingatia hilo ili tusije tukapoteza muda mwingi sana. Mimi naitwa Karim Boimanda, natokea idara ya habari ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, lakini pia nitakuwa ni media officer wa mchezo wa kesho. Coach, in front of you the bunch of cameras just waiting to hear from your side on your opinions towards the tomorrow's crucial game. Welcome.
Welcome everyone. If I see the number of cameras and people, it looks like a Champions League final. That shows again the importance of the game. It shows the interest of every Tanzanian in the game, for the game. So I like that pressure. I like that attention. It gives you an extra boost. But to go to the game, I think we cannot compare to last year. Different squads, different coach on the other side. So also the situation is different. Last year we were ahead. This year we are 4 points behind. So that shows again on for our side to one, it's a derby, but in the ranking we have to take it even more serious than before to close that gap or try to close that gap. It's also for us the first big test of the season to go into the future. So it's good to see tomorrow and to evaluate the motivation, the actual level of every individual, the actual level of our team spirit, because the team spirit will make the difference tomorrow, because the individual qualities are quite equal, in my opinion. If we talk about the squad, then I can say that Gerson, Kagere, they're outside of the country with long-term injuries. We have Morrison injured, and we have Mugalu and Chama injured for tomorrow's game, unfortunately. The last I would say is that I hope the game will be played on the pitch in neutral circumstances with good linesmen. I think if you see to the results of this season, Yanga was unbeaten till now, so I think they're the big favorite for tomorrow. But for us, it's a good and exciting challenge to take the result our side.
Thank you, coach. We are welcome. You to ask three questions without A, B, C, no romance at all. So you just ask a single question.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.